Likitoka hapa linatakiwa likalale Ikulu ya Dar es Salaam kwa Mama Samia.
Kituo cha pili,
Kituo cha tatu linatakiwa likalale makao makuu ya nchi Dodoma.
iko cha tatu Dodoma, na cha nne.
Likitoka hapo kombe linatakiwa likalale kituo cha mwisho Chato.
Nilitaka kushangaa kama usipokitaja hicho kituo.
Chato lazima liende. Likitoka sasa Chato linakuja kwa wahuni huku huku.
Kwa wahuni wapi? Wapi?
Sasa nimekwambia hili kombe baada ya kutoka huko litakuja kwa wahuni.
Wahuni wako wapi Mwakitalima?
Sasa kwa wenye kombe lao.
Aha.
Kwa hiyo leo tumevaa sura ya kijasusi.
Ndio.
Leo yoyote uliyekuja tofauti kwa ajili ya mnyama, kesho nyumbani turubai linakuhusu.
Ndio. Kesho?
Turubai linakuhusu. Ndio.
Lakini unaambiwa kuna watu kama wanaingia ingia kwenye mechi hii.
Sa tunakwambia msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa Simba anavyofanya mawindo, sisi nao wapo wanasubiri mizoga.
Ndio. Ndio.
Leo hatuachi kitu, hatuachi mfupa wala nyoya, tunakula vyote.
Shughuli hii inawahusu na majirani?
Nao shughuli ndio vielehele tunawatafuta.
Ehe.
Usione hizi bendera zinapepea, baadaye hizi bendera hizi zinatoka zinabaki bakola.
Ndio.
Watatembea na bakola mwanzo mwisho leo. Leo hatumwachi mtu salama. Wewe njoo tuna jezi ya manyoka nyoka yako, njoo na jezi, unaacha kukuna nazi nyumbani, unahangaika kwenye shughuli za wanaume.
Ndio.
Hii leo ni shughuli ya wanaume.
Ndio.
Wanaume wako kazini na kwenye kazi kuna kazi. Na leo RS Berkane amekimbia sebleni, kakimbilia chumbani.
Ndio.
Amani kama Lupaso, Lupaso kama amani.
Amani kama Lupaso popote kambi.
Lupaso kama amani. Yaani sisi hisi ni Tanzania yote. Kwa hiyo yeye RS Berkane atasema afadhali angecheza mechi Lupaso kuliko huko aliko.
Lakini wameonekana kufurahia sana mchezo huu kuja huku.
Wamefurahi, wanajua leo huyo Yusuf Kagoma na sura ya Idi Amini.
Idi Amin.
Yaani leo Elie Mpanzu na sura ya Osama bin Laden. Leo huyo sijui Budo leo sura yake kama yule Rais Putin.
Putin.
Kama unamjua Putin.
Namfahamu.
Yaani leo ni mwendo wa hasira. Leo ni kanyaga nyuma, geuka, mbele tembea.
Kanyaga nyuma, sio kanyaga mbele.
Mbele tembea. Tembea. Leo ni kutembea.
Ndio.
Leo hatutaki kucheka na kima yoyote. Shughuli yetu ni moja tu, tunabeba.
Hivi Mwakitalima ulisema mtafika fainali, tulizungumza, lakini pia na tumeona maono yako yametimia, licha ilikuwa ni safari ndefu na ni ngumu mno. Endapo mkanyanyua sasa kombe hili Mwakitalima, mara kwanza ulisema hata kuku watajua kwamba Simba imebeba kombe. Sasa mpo kwenye fainali yenyewe leo, tuzungumze hapo kwanza, umejipangaje?
Na mimi naona nikwambie kitu. Hata wakati naondoka nyumbani nimemwambia mke wangu tukilibeba tu, yani akiona tu jioni tumelibeba.